Bana, tunasema Diamond on fire. Ukisikia Diamond on fire ndo hii. Bana, takwimu ni kwamba au taarifa ni kwamba tunasema rekodi ni kwamba Diamond mwaka huu mpaka sasa, yani Diamond ni mtu ambaye ameikimbiza sana Afrika na kuonesha kwamba kuwaonesha Afrika kwamba ni mtu ambaye amekuwa bora au amekuwa msanii wa international kuliko wasanii wote ambao wapo Nigeria. Hii amethibitisha kupitia takwimu ambazo zimetolewa kwamba kwa mwaka huu wa 2024 mpaka sasa Diamond ni bora kuliko wasanii wote Nigeria kwa mwaka huu ambao tumefikia. Tunaongelea kwamba ukifika mpaka sasa tokea mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa saba, hii ni ukiangalia kwamba kigezo cha kutoa international hits kwa mwaka huu za 2024 ya mpaka sasa Diamond Platnumz ni bora kuliko wasanii wote kutoka nchini Nigeria wakiongozwa na kina Burnaboy, ukiondoka na kina Davido, Wizkid hayo ya ukiangalia kina Burnaboy Gram, ukiangalia kina Hayes Rema na kina Star ama na wasanii ambao wanazidi kufanya vizuri katika muziki wa West, kwa maana kwamba mwambao wa Afrika Magharibi, yani kwa maana ya upande wa Nigeria, Ghana pamoja na sehemu nyingine ambazo zinajihusisha na muziki wa Kiafrika tunasema ya. Lakini kubwa ni kwamba bad news kwao ni kwamba kwa mwaka huu 2024 mpaka sasa hakuna hit song yoyote ya kimataifa kutoka Nigeria. Ni wazi kwamba takwimu zilishatolewa kwamba hamna hit song yoyote kutoka Nigeria, labda kwamba ambayo imeenda international au imeenda viral mpaka nje ya Afrika, kwa maana kwamba hata wasanii waliojaribu kutoa ngoma mpya hazijaenda. Wasanii kutoka Nigeria waliojaribu kutoa ngoma mpya hazijaenda viral kama miaka mingine ambavyo walikuwa wakitoa zinatembea namna hiyo. Lakini hii ni kwa nini? Ni kwa sababu ya ngoma ya mtu mzima Diamond Platnumz ya Komasava, na pamoja wapo watu ambao wamezidi kufunika kutoka nje ya West Africa, wanazidi kuifunika wafunika wasanii wa Nigeria ki international, yani kimataifa, ya kwa maana kwamba kuna Diamond Platnumz mtu mzima kutoka Tanzania, TZ255 hapa Tanzania ya tunaona kupitia ngoma ya Komasava akiwa na mtu mzima Chirei, mtu kutoka South Africa, pamoja na tunaona ngoma ya Shwarabamu ambayo inazidi kufanya vizuri vyema kabisa kabisa kwenye mitandao ya kijamii ambapo wengi wameifanyia challenge pamoja na remix mbalimbali, kama akiwemo akina Burnaboy ameonyesha kwamba ku appreciate hiyo ngoma mpaka ameifanyia remix ya Shwarabamu ya mtu mzima Titom kutoka South Africa ya. Lakini ngoma wapo akina Yupe Yega kutoka au seme album ya Tyla ya mwanadada ambaye amechukua tuzo mbili za Best Act International na Best Grammy ambazo zilikuwa zinatolewa kwa tuzo za BET ya kama unavyofahamu, kama amechukua tuzo hizo mwanadada kutoka South Africa amefanya vizuri pia katika wafunika wasanii ambao walikuwa wanazidi kushikilia mziki wa Afrika, tuseme kama wasanii wa Nigeria ilivyofanya vizuri, imefanya vizuri katika kimataifa. Ni kwamba taarifa ya kimataifa sio habari ya Nigeria tena, habari ni ngoma hizi ambazo baadhi ya ngoma hapa nimekutajia kama Komasava, Shwarabam pamoja na album za Tyla ambayo imezidi kufanya vizuri katika anga za kimataifa. Kwa kifupi bana, ni kama nilivyowahi kusema pale kwenye hapo mwanzo kwenye moja ya maandiko yangu ni kwamba huko nyuma mwaka huu mpaka sasa mziki wa Afrika umetawaliwa na East pamoja na South Africa na sio West kama tulivyokuwa tunaona kwa miaka mingi ya huko nyuma. Bana, hii imetolewa kupitia ya nini mitandao ya kijamii hasa IG kwa wazee wa Instagram, ambako hii imethibitishwa rasmi kwamba ni wasanii wanaofunika kwa sasa, I mean wanaopeleka miziki yao wanauza sana international ni wasanii kutoka East Africa, kwa maana kwamba mwakilishi wa akiwemo Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga, pamoja na wasanii kutoka South Africa ambao wanazidi kufanya vizuri kupitia ngoma zao za ama piano zinazidi kwenda viral sana ya shout out. Lakini pia kwamba comment zilikuwa ni nyingi kupitia mitandao ya kijamii ambako wengi walikuwa na comment kwamba Oh, baada ya Chris kuposti ndio umekuwa bora. Hii ni bora kwa kuwa Chris Brown ni mtu mzito ya. Lakini mwingine akasema sorry, kwani mtangazaji ni nani? Ni nani? Ya, mtangazaji wako ni wa Elly Media, ni Post Data Paso, mwingine tena yule yule ambaye mzoea mwamba wa tunasema so Lusaka tena mwamba wa TZ kama unavyofahamu. Lakini tunaendelea kusema usibanduke, tunakusogezea taarifa mbalimbali kupitia channel hii. Lakini tunaendelea kwamba kusoma comment zao kwamba leo Breezy atajua ajui, ya ni lazima ajue ajui, maana mziki umetawaliwa nika la. Lakini mwingine akasema kwamba jambo ni moja tu nchi nzima Komasava ya ni hizo ndo habari zinazozidi kutrend. Habari ya mjini tunasema ni Komasava pamoja na ngoma nyingine ambazo zinazidi kufanya vizuri du. Lakini mwingine kasema kwamba ni kweli ya ka appreciate. Mwingine kasema emoji ya fire, huyu kaeka mikono juu wa Tanzania na Wasauzi wote ya. Lakini mwingine kasema sisi kwetu Diamond ni bora kila mwaka, sema tu kuna watu ndio wameujua ubora wa Diamond jana ya. Appreciate kwamba Diamond alikuwa bora na sio hajaanza kuwa bora leo, lakini kwamba haya yote Diamond ni bora kila mwaka ba. Lakini mwingine kasema kwamba kama mziki hutaki puliza feni, kawaambia si wasanii wa Nigeria. Lakini mwingine kasema hongera Diamond kwa tuzo za I mean kwa promote watu wa I mean hongera Diamond kwa tuzo za kwa promote watu ambao wanazidi kufanya vizuri katika mziki upia. So bila shaka ni kupitia lebo ya WCB. Huyu kaweka emoji ya fire. Mwingine kasema kwa hiyo tutegemee Grammy na BET ya naweza kutegemea mwaka I mean next round. Lakini mwingine akasema kwamba sasa bado tuzo ya hope so, lakini hope hizo tuzo atapata muda so mrefu tunasema. Lakini mwingine akasema sisi tunawapa mtu mmoja tu awasumbue, kwa maana mtu mzima Diamond Platnumz. Sisi bana hatuna la ziada kutoka katika channel yetu ya Media, ila nachokumbusha ni kwamba ni usisahau kulike pamoja na kushare, kucomment comment zako kupitia Media pamoja na kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata channel yetu ya Media na kupata taarifa zake kwa wakati. Sisi ni na sign out.